Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Islaah Islamic TV. Karibu katika kipindi maalum kabisa, kipindi ambacho tutaangazia matukio ya mwisho wa mwaka. Kama ilivyo ada na kawaida, tumekuwa tukikuletea vipindi maalum na hususan kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tumekuwa na matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiangazia. Lengo kubwa ni kuona namna gani ambavyo wewe unapaswa kupata elimu na kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yamejitokeza katika jamii, na umuhimu wa elimu inayotolewa ni namna ambavyo unaweza kuifanyia kazi, kutafakari, lakini pia kufuatilia kwa kina kile ambacho kinazungumzwa. Wakati mwingine inaweza kukupa upana zaidi wa kutafakari. Karibu kwenye kipindi chetu hiki maalum, na mgeni wetu hii leo Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic TV, ambapo hakika yeye ametupatia elimu za kutosheleza kabisa katika vipindi mbalimbali, lakini leo tutaangazia uchawi mafundo. Uchawi huu ni uchawi wa aina gani? Basi kwa sababu yuko hapa atatujuza unahusiana na nini na nani anayelogwa uchawi huu. Yote haya tutayafahamu kupitia kipindi hiki maalum cha kutoka hapa Islaah Islamic TV. Mimi naitwa Ali Ngamba, niko na Jamal Hamza nyuma ya kamera. Hakika yeye atakuwa akifanya kazi kubwa ya kukuletea matukio katika picha, na usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, lakini pia mtandao wa Field, bila kusahau TikTok tuko live. Usiache kutap tap kama kawaida, na hilo ni jambo la msingi sana ili uwe active kwenye live yetu na kutufuatilia na kupata elimu ambayo tunakwenda kuipata kupitia kipindi hiki. Kama nilivyosema kwamba kupitia Islaah Islamic TV usiache kusubscribe channel yetu, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi, lakini pia watu wengine pia kuzipata taarifa kama hizi. Moja kwa moja ni mwalike Alhaji Dr. Sulle hapa ambaye niko naye na tufahamu yale ambayo tutakwenda kuyafahamu hii leo. Kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia TikTok, endelea kutap tap kwa sababu hii itakupa fursa nzuri kabisa ya kubaki kwa live na sisi kwa live nawe kujifunza vitu vingi. Fanya hivyo vile ambavyo utaweza na itakuwa vyema zaidi. Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari za pilika pilika na kazi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Siku nyingine, wakati mwingine na muda mwingine tena tunakutana na jamii hapa, kama ambavyo wengine wamekuwa wakiamini tumeingia mwaka mpya, japo neno hili lina ukakasi kwa mdomo wa mtu ambaye ana taaluma.
Naam. Mwaka mpya. Okay.
Wanasema wanachuoni wa Kiislamu, mtu mwenye maalumati makubwa anapata shida sana kusikia ameingia mwaka mpya, tena jana saa 6 usiku.
Mwaka mpya.
Na kama tulivyoona katika jiji la Nairobi, nadhani katika nchi hizi za Afrika Mashariki, shamra shamra za mwaka mpya huu usiokuwa na evidence za kisayansi, Nairobi nadhani wanaongoza katika kusherehekea na kutengeneza matukio makubwa ya kutaka kutangaza na kutambua uwepo wa huo mwaka mpya.
Yeah. Kusherehekea kabisa.
Jana tumeshuhudia baruti nyingi sana zikipigwa hewani kwa zaidi ya dakika 45 mpaka lisali zima, lakini tumeshuhudia maeneo mbalimbali watu wakikusanyika katika jiji la Nairobi kupitia vyombo mbalimbali vya habari.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Unaona ni kwa kiasi gani watu walijaribu kusherehekea ama kujiweka mpaka usiku wa manane kwa lengo la kupokea huo unaotajwa kuwa mwaka mpya. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza, kuna vitu vya kujifunza alhamdulillah, lakini pia ujumbe umefika kwa jamii, pia ujumbe umefika na watu wameelewa nini tunataka kufundisha jamii.
Okay. Sawa, tumekuwa na vipindi mbalimbali hapa. Tumeangazia Christmas, tumeangazia huu mwaka mpya ambao unaosema umeingia jana usiku saa 6. Watu wamesherehekea, lakini kuna kipindi fulani hivi cha mwisho wa mwaka na matukio yake, lakini pia leo kwenye mada yetu tutaangazia kuhusiana na uchawi wa mafundo. Uchawi wa mafundo ni uchawi wa aina gani?
Uchawi wa mafundo kiasili ni moja kati ya zile aina za uchawi. Unajua kuna aina takribani kuu za uchawi 410. Kuna takribani aina 410 kuu za uchawi, ambazo hizo aina 410 za uchawi kuu zina matawi madogo madogo ili kuhakikisha kwamba inatimiza zile njia zote ambazo wanadamu wanazitumia kwa ajili ya uchawi.
Ndio.
Kwa mchawi wote unayemuona duniani leo au kamsikia duniani leo, basi atatamba ndani ya hizo aina 410 za uchawi.
Okay.
Na miongoni mwa hizi aina 410 za uchawi, mmoja ni huu uchawi wa mafundo.
Yeah.
Na ukitaka kujua uchawi huu ni moja kati ya chawi za miaka mingi sana. Zina dalili kidogo. Dalili ya kwanza ya aina hii ya uchawi ni ile iliyofanyika zama za Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam. Wakati Musa alipompiga mtu na kumuua, akakimbilia Madiani, akakaa kwa takribani miaka kadhaa kule, akaoa kwa Nabii Allahi Shaibu. Baadaye Mwenyezi Mungu akampa risala ya kuwa mtume. Akaanza safari ya kutoka Madian kwa maana ya kutoka Lebanoni, akarudi katika nchi ya Misri. Aliporudi Misri, Nabii Musa alayhi salatu wasalam hakurudi tena kama mwanafamilia wa familia ya Farao ama Farauni. Badala yake alikuja kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipotangaza utume mbele ya dola ya Farao, Firauni, wenyewe wanaita Ramses kwa jina jingine, Farauni au Farao akawaita wale waganga wake wachawi anaowaamini, akawaambia Musa amekuja, kaniletea dalili kwamba yeye ni mtume wa Mungu, mimi nataka tumwadhibu, nataka nione nguvu zenu za kitaaluma, kwa mnisaidie kumwadhibu. Wachawi wakamwambia hamna shida, hilo ni jambo dogo sana hilo, sisi tutamuonyesha mambo, lakini cha msingi mtu anapofanya kuwaaminisha watu, mdhalilishe mbele ya watu, ili watu wasimwamini kile anachokisema.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo Farao akatoa amri kwamba uitishwe mkutano, watu wakajaa, Waisraeli na wasiokuwa Waisraeli kwa maana ya Misri, kwa pamoja. Walipofika, Farao akamuuliza maswali Musa, wewe ni nabii? Akasema ndiyo, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaambia una uhakika? Akasema naam. Akaambia sasa, kama kweli wewe mtume, mimi nimekuja na watu wana taaluma hawa, na hawa wana taaluma wanataka kuonyesha nguvu zao. Kwa hiyo Musa, hebu sema, nani kati yetu aonyeshe nguvu kuliko mwingine? Unaanza au waanze watu wangu? Musa akamwambia waanze watu wako. Sasa wale mabwana wakachukua kamba. Zile kamba hazikuwa kamba za kawaida, zilifungwa. Ni zilikuwa na mafundo Zilifungwa zile kamba, wakatupa zile kamba. Sasa kila kamba ilipotupwa ikawa nyoka, kila kamba ilipotupwa ikawa nyoka. Sasa imekuwa nyoka kwa sababu ile kamba ni kamba ya ina mafundo ya kichawi. Manake imenuiziwa kichawi, inafungwa fundo kama mbele ile inanuiziwa, manake inatengeneza kichwa. Kwa ikifungwa ikitupwa chini inakuwa nyoka, lakini ni nyoka wa kichawi. Nyoka walikuwa wengi kiasi ambacho zaidi ya nyoka 70, kiasi ambacho Mtume Musa alipata shida kidogo kibinadamu, hofu ilimjia, akajenga mashaka kutokana na ukubwa wa nguvu iliyokuwa ikifanywa na washirikina pale. Nini kilichofanyika? Musa wakati anataka kupata hofu, Mungu akamwamrisha atupe fimbo aliyokuwa nayo mkononi.
Yeah.
Kwa hiyo Musa alayhi salatu wasalam akatupa ile fimbo yake. Alipotupa ile fimbo, fimbo ya Musa ikageuka nyoka mkubwa zaidi kuliko wale nyoka wa kamba.
Yeah.
Alafu badala ya nyoka kwa sababu nyoka wa Musa alikuwa mkubwa, asingeweza kutembea mwenyewe kuwafuata vijoka vidogo vidogo kutokana na uwepesi wao wa kuwa wale wanaweza kukimbia kwa haraka kuliko ili joka kubwa. Basi wale nyoka wadogo, yule nyoka wa Musa ambaye ametokana na fimbo akaachama mdomo. Wale nyoka wanaotokana na kamba wa kichawi wakawa wenyewe wanakimbilia ndani ya mdomo wa Musa. Kwa hiyo hawaendi tena kugonga watu, wakawa wanaingia katika lile joka kubwa ambalo Musa alilitoa pale kwa mfumo wa mti au fimbo.
Hapa tunapata aina ya kwanza ya uchawi inayoonesha kwamba mafundo yanaweza kutengenezwa uchawi.
Okay.
Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu akiwa Madina aliwahi kurogwa. Mtume kabla ya kuwa na mtumishi wake Anas bin Malik, nyuma kidogo alikuwa na mtumishi Myahudi. Mtume alikuwa ndo kama mtumishi wao, yani kama houseboy, mtu wa mvulana wa nyumbani wa kutumwa shughuli mbalimbali za nyumbani.
Ndio. Za nyumbani, anafanya kazi ndogo ndogo za nyumbani. Yeah.
Sasa huyu siku moja aliwahi kufatwa na kundi la Makureshi na Mayahudi kwa ujumla, wakamwambia sisi tunataka tumloge Mtume. Kwa hiyo tusaidie kitu kimoja, tutafutie nywele za Mtume. Mtume alikuwa akipenda sana kuchana nywele. Mtume alikuwa na vitu vitatu alikuwa muda wote anakuwa navyo. Yaani kama kuna mtu handsome hivi sasa, basi Muhammad alikuwa handsome kuliko vijana wote. Yaani wewe unayejiita handsome sasa hivi unashusha suruali kwenye makalio, yani wewe bwege fala tu, lakini handsome alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anatembea na vitu vitatu muda wote: mswaki, kioo na kitana.
Okay.
Yaani hivyo vitu Mtume alikuwa havikosi. Muda wote alikuwa na mswaki, muda wote alikuwa na kioo, muda wote alikuwa na kitana. Kitana alikuwa akikitumia kuchana ndevu zake, nywele zake fupi na kadhalika. Mswaki alikuwa akipiga muda wote kuondoa harufu mbaya mdomoni, na kioo alikuwa akijitazamia kuona wapi pako sawa. Kwa hiyo alikuwa ni handsome, ni mtu ambaye alikuwa akipenda usafi, utanashati muda wote. Kwa hiyo wakati akichana nywele, mmoja kati ya wale washirikina wakamwambia huyu mtumishi wa Kiyahudi achukue nywele zake apelekewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli akachukua nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazipeleka kwa washirikina. Walipopeleka kwa washirikina, wakamroga kupitia hizi nywele zake. Lakini hapa sasa zilifungwa mafundo kwenye kitambaa.
Okay.
Manake kilichukua kitambaa alafu yale mafundo yakafungwa, yalikuwa mafundo 11. Mafundo 11, kila fundo lilifungwa fungu la nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walipokuwa wakifunga walikuwa wakipulizia na kuweka nia kwamba Mtume afungike, avimbe kama fundo lilivyo, atoke majipu, augue na kadhalika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilikubali hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa kwa lengo la kutupa ibra sisi tunaoishi sasa kwa mambo mawili au matatu. Ibra ya kwanza, Mungu anataka kutuonyesha uchawi upo na unaweza kumpata mtu yeyote bila kujali yeye ni mcha Mungu au sio mcha Mungu. Yaani swala la kurogwa na ucha Mungu havina mahusiano. Yaani asikurupuke mtu akakudanganya kwamba wewe ukiwa mcha Mungu sana, ukiwa unaswali sana, huwezi kurogeka. Ya maneno yanakuwa sio sahihi, kwa sababu Mtume ni mcha Mungu kuliko mtu yoyote katika umma wake, lakini Mungu aliuruhusu uchawi umpate. Nini lengo lake Mwenyezi Mungu? Kwanza anataka kutuonesha kwamba mwanadamu anaweza akadhurika bila ya kujali ni mcha Mungu sana au sio mcha Mungu sana. Mchawi anaweza kufanya yake na Mwenyezi Mungu akaacha uwe mtihani kwako na hilo jambo likakupata. Lakini jambo la pili tunalojifunza kwenye hili, Mtume sallallahu kulogwa, Mwenyezi Mungu anataka atuoneshe dawa kwamba haya maradhi ya kichawi yana tiba na kuna taratibu za tiba yake. Kwanza ni kutambua uchawi, kwa sababu ukiangalia katika historia, Mtume baada ya kuumwa sana, Jibril alimjia usiku. Alimjia usiku Jibril akamsemesha Mtume sallallahu, akamwambia unaumwa, lakini unajua kinachokuuguza? Akamwambia sijui. Akamwambia wewe umerogwa na aliyekuroga ni fulani kwa kutumia nguvu fulani, na athari iliyotumika kukuroga ni nywele zako, na huo uchawi umewekwa kwenye kisima, chini ya kisima. Sasa ili upone hicho kitu, kesho kinatakiwa kikachukuliwe. Jibril alayhi salatu wassalam akampa maelekezo Mtume. Asubuhi Mtume sasa alipoamka akawaambia maswahaba waende kwenye kile kisima, wakapiga mbizi, wakaona kweli ile fundo, ile kamba yenye mafundo 11, wakaja nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini tunajifunza? Kwamba uchawi wakati mwingine ukirogwa, kwanza unatakiwa utolewe kabla ya kutibiwa.
Kwa mfano, umerogwa uchawi umekula, au umerogwa uchawi umewekwa kwenye nyumba, au umerogwa uchawi umewekwa kwenye duka, au umerogwa uchawi umewekwa kwenye shamba au kwenye zizi la wanyama na eneo mengine yote. Sharti la kwanza lazima kuutoa huo uchawi, yani kuwepo na taaluma ya kuutoa. Maana Jibril alikuwa na uwezo wa kumwambia Mtume asome tu muadhateni tatizo liishe, lakini haikusomwa tu kwanza.
Naam.
Jibril aliagiza kwanza kile kilichofukiwa kikatolewe. Manake kubatilisha uchawi ni pamoja na kufanya jitihada ya kuutoa. Kwa Mtume sallallahu akaagiza, akachukua, ukaletwa. Wakati alipokuwa navyo sasa mkononi, ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwa Jibril, kul a'udhu birabbil falaq yenye aya 5 na kul a'udhu birabbin nas yenye aya 6. Na kila alipokuwa akisoma aya moja anafungua fundo, Mtume anapuliza, anafungua fundo, anasoma aya ya pili, anapuliza, anafungua fundo, anapuliza, anasoma aya ya tatu, anafungua fundo, anapuliza. Akafanya hivyo mafundo yote 11 yakafunguka. Baada ya hapo Mtume sallam akapata nafuu. Kwa hiyo cha pili tunafundishwa kwamba kwanza uchawi una tiba, lakini kabla ya tiba ni vizuri ikibidi uchawi kutolewa kwanza kabla ya kutibiwa. Hivi ndivyo vitu ambavyo Mtume sallam alifanyiwa, na huu ndio aina ya uchawi wa mafundo. Sasa ziko aina nyingi za uchawi za mafundo, sio moja tu.
Sio moja.
Ziko aina nyingi za uchawi za mafundo, inategemea mfanyaji kapita njia gani, karoga kwa kiasi gani, na kakusudia nini katika kuroga kwake. Lakini kikubwa, uchawi wa mafundo mara nyingi huwa unafanyika katika mazingira yoyote ndani ya mwaka, ila wachawi wana kanuni. Kila inapofika mwishoni mwa mwaka kuna mambo lazima wayajadili. Viko vikao vya kichawi. Hapa sizungumzii mchawi mmoja na watu watatu. Hapa nazungumzia idadi ya vyama vya kichawi. Unajua wachawi ndio watu wako smart. Wachawi wako smart sana brother.
Okay.
Wako smart kwa sababu kwanza kuna vyama vikubwa vya kichawi. Kuna vyama vya kichawi vya kijiji, vya kitongoji, vya kijiji, vya kata, vya wilaya, vya mkoa, vya taifa, vya bara, vya dunia.
Do. Kwa mpaka ufike hiyo level sio kazi ndogo.
Na wachawi wako kwenye level. Kuna mwingine mchawi yeye uchawi wake yeye alivyo, yani yeye ni mchawi wa kijijini kwao tu. Nguvu yake ya kichawi inaishia kijijini kwao.
Naishia
Hana uwezo wa kwenda hata wilayani. Hana hata mamlaka ya kuwa mchawi katika wilaya.
labda wewe mwalikwa.
Na akialikwa basi ujue kuna tukio maalum kaitwa nalo. Kwa hiyo wachawi kwa kawaida wanakaa kwenye vyama na wanafanya majadiliano makubwa. Kuna mambo wachawi wanayafanya kuhakikisha katika vikao vya kila mwaka yako takriban mambo 7 wanayajadili.
Sawa, tutakuja kuyafahamu hayo mambo saba ambayo wanayajadili wachawi, kwa sababu wanajadili kwa namna gani? Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia hapa Alhaji Dr. Sulle amejaribu kufafanua kuhusiana na uchawi mafundo, akiuelezea kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa namna gani ambavyo unaweza kuathiri na unawaathiri watu. Ametoa mifano mizuri kabisa ya huko nyuma kwa namna ambavyo iliweza kuathiri, iliweza kumwathiri Mtume, lakini pia tumeona kwa namna gani ambavyo amejaribu kudadavua. Lakini kuna wakati mtu anaweza kawa anajiuliza maswali na majibu yakawa yanakosekana. Miongoni mwa maswali ambayo anajiuliza, bado watu wamekuwa na shida ya kutafsiri uchawi ni nini, kwa sababu hili lenyewe pia muhimu sana. Pamoja na tumepata kufahamu uchawi mafundo, umeuelezea hapa Alhaji, lakini bado watu hawaamini na wana imani na uchawi. Na mtu ambaye anaamini uchawi huyu ni mtu wa aina gani? Kwa sababu uchawi hauonekani, wengi wanasema hivyo, si ndio? Ya, sasa nataka kabla hujaenda kwenye mambo saba ya wachawi wanavyokaa, tutakwenda kwenye tafsiri ya uchawi wenyewe, ili mtu ambaye bado haamini kwenye huo uchawi ajue kwamba Uchawi ni kitu gani, ili tuende kwenye mambo hayo. Lakini kukumbusha pia mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia TikTok, unaweza kuendelea ku tap tap kama kawaida ili ubaki kwa live na tubaki kwa live, your live your active kama kawaida, na tafurahi zaidi kuona watu wanapanda kwa kasi kabisa. Kupanda kwa kasi inatupa picha ya namna ambavyo watu wanatufuatilia na elimu hii inawafikia moja kwa moja kupitia channel yako ya Islaah Islamic TV, kupitia Instagram, Facebook, lakini pia TikTok kama kawaida, lakini pia kupitia channel ya YouTube. Kote huko unaweza pia kutufuatilia. Kwa wale ambao unaona tab ku baki live, inawezekana kidogo mambo yako namna gani, tufuatilie kwa sasa hivi, lakini baadaye utapata uhondo zaidi kupitia channel yetu ya Islaah Islamic TV. Muhimu sana kufanya hivyo, hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao unabaki na sisi na una enjoy haya maelekezo ama elimu ambayo inatolewa na mkurugenzi wa Islaah Islamic Foundation Alhaji Dr. Sulle, ambaye ni mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu, yuko Nairobi hapa nchini Kenya, akiendelea na huduma mbalimbali ambazo anazifanya hapa nchini Kenya. Lakini kwa maelezo ananiambia pia yuko katika mapumziko yake. Unajua mapumziko mazito haya. Alhaji, sasa tuendelee. Tulikuwa tunaangazia kuhusiana na mambo saba haya ambayo yanahusiana na uchawi. Lakini kabla ya hapo nataka kidogo utoe picha halisi ya namna ambavyo mtu anaweza kuzungumza, kwa sababu tunazungumzia masuala ya uchawi, watu wanabaki kuwa imani zao zinawatenganisha kabisa na neno uchawi. Yaani mtu anatengana na neno uchawi, lakini inawezekana unamkumba, lakini kwa sababu hataki kuamini anatengana nalo hilo neno, lakini anaweza kuwa nao. Kidogo tupitishe kwenye uchawi ni kitu gani, alafu tuende kwenye mambo saba.
Uchawi ni sayansi ya asili ya nguvu ya giza inayotumika kwa nguvu ya shetani, ambayo inaandaliwa na wataalamu wa kuandaa hizo nguvu za giza kwa lengo la kuathiri ima mtu au mifugo au kazi au chochote katika maisha ya mwanadamu. Na nguvu ya uchawi hii inatumika sayansi ya hali ya juu sana ya kuchukua baadhi ya vitu ambavyo viko juu ya mgongo wa ardhi au kuchukua baadhi ya vitu kutoka katika mwili wa mwanadamu na vikatengenezwa katika chumba cha siri kwa kutumia msaada wa majini wachafu ili kutengeneza pigo linalokwenda kuleta madhara katika maisha ya mtu. Mfano, tutalieleza mbele, lakini nataka kidogo niguse. Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanywa na wachawi ni kufanya majaribio ya mchanganyiko wa vitu na kuleta madhara ima ya jumla au ya mlengwa.
Okay.
Mfano, mchawi anaweza akachanganya vitu akaviweka barabara kuu, basi ikawa eneo hilo lazima kuwe na ajali za mara kwa mara, damu hapo lazima imwagike sana.
Okay.
Lengo la msingi la mchawi ni kutaka kuona nguvu ya kazi ya kile alichokifanya.
Na hana jambo lingine.
Hana jingine, anachotaka kuona ni uwezo wa taaluma alionayo. Ni kama vile mwanajeshi anavyoweza kutengeneza nguvu au mtaalamu wa nyuklia anavyoweza kutengeneza bomu ambalo anaweza kulisafirisha hapa likapiga masafa marefu na likaleta madhara na akapata furaha kuona uwezo wake wa uvumbuzi wa bomu. Ndivyo mchawi anavyoona furaha kuona anafanya majaribio na yanaleta matokeo.
Sawa, nafikiri
Kwa hiyo tunapozungumzia uchawi, manake tunazungumzia nguvu ya giza inayotengenezwa kwa njia ya siri kwa lengo la kuleta madhara katika jamii.
wapo ambao hawaamini sasa kuhusiana na uchawi.
Kutokuamini ni kitu kingine na uwepo wa kitu ni kitu kingine. Unajua Mwenyezi Mungu alipoumba vitu ameviumba vitu katika makundi mawili. Ameumba vitu physically na ameumba vitu spiritually. Ameumba vitu vya kuonekana na ameumba vitu visivyoonekana. Na vinavyoonekana aviweka katika makundi mawili na visivyoonekana pia ameviweka katika makundi mawili. Vinavyoonekana katika makundi mawili alivyoviweka Ni vile tunavyoviona kwa macho hapa tulipo. Kwa mfano, miti, majengo, ardhi na vitu mbalimbali tunaviona, havihitaji msaada wa darubini. Lakini viko vitu viko mbali ya sisi, lazima kuviona kwake uvione kwa darubini. Kwa mfano, unaambiwa Milky Way Galaxy hii tunayoishi ina majua milioni 100, lakini sisi tunaliona jua moja tu. Lakini ukiwa na msaada wa darubini, yale majua mengine unafanya nini? Unayaona. Hiyo ndiyo maana ya Mungu kuumba vitu vinavyoonekana kwa macho ya kawaida na vinavyotakiwa kuonekana kwa macho ya msaada wa ziada. Lakini visivyoonekana navyo Mwenyezi Mungu ameviumba katika makundi mawili. Kuna ambavyo unaweza kuviona katika hisia za kawaida, kwa sababu havionekani, vinapatikana kwa hisia. Mfano, upepo. Hakuna mtu anaweza kuuona upepo, lakini hakuna mtu hawezi kuhisi upepo, otherwise ana shida. Lakini ukiwa normal katika zile miguso mitano, sense of touch, hisia za mguso, upepo unakupa majibu kwamba hapa kuna upepo, tena unafanya nini? Unavuma. Lakini kuna akili. Nani asiyeamini leo anazo akili? Kila mtu ukimuuliza unazo akili, atakwambia mimi nazo, lakini swali linakuja, akili ziko wapi? Nani anaweza kuonyesha akili zake zinakaa wapi na zina ukubwa gani? Hazionekani. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia mwanadamu kuwa na vitu ambavyo anaviona na kuwa na vitu ambavyo hawezi kuviona. Mfano wa hivyo ni hii niliyokuja kuieleza hapa kwamba mwanadamu kuna vitu vya kispiritual anaviona na kuna vitu vya kispiritual hawezi kuviona. Maana yake nini hapa? Tunachojifunza hapa, Mwenyezi Mungu pia kaumba uchawi, kamuumba shetani. Tunasikia shetani yupo, lakini mtu hamuoni. Na shetani ni katika minal jinnati, ni katika majini wanas au katika binadamu. Manake shetani ni sifa ya uasi. Inaweza kuwa huyo anayeasi ni jini au huyo anayeasi ni binadamu. Yeyote anayeasi Mungu, huyo anakuwa na sifa ya shetani. Lakini majini kuyaona kwa macho huwezi, kama ilivyo upepo. Kujua jini yupo, utamuona mtu kapagawa. Leo ukifanya maombi, ukisema, ukifanya kisomo, mtu anapandisha jini. Yaani aliyekuwa na akili zake timamu anabadilika, anasema asichokijua, anafanya asichokijua, na akiondoka yule shetani ukimwambia wewe ulipiga mtu, anakwambia mimi sijapiga mtu, sijui kwani kimetokea nini. Manake shetani ni nguvu ya kispiritual inayoweza kukaa ndani ya mwili wa mwanadamu kuleta madhara na matokeo mengine, hali ya kuwa huwezi kuona isipokuwa reaction ya vile utaviona nje ya mwili wa mwanadamu. Kama vile upepo unavyoweza kusukuma nyumba ukaizua mabati, huoni, lakini madhara yake unaona tu wakati bati zinaizuka, magari yanapotea, labda pengine maji yanakimbia kasi kwa mawimbi na kadhalika. Hizo zote ni nguvu za nini? Nguvu za upepo. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba nguvu za giza katika maisha. Kwa hiyo uchawi ni kitu kisichoonekana, lakini kinatambulika au kinathibitika kwa yale matukio yanayotokea baada ya mtu kufanyiwa uchawi. Sasa wako watu leo wanaweza kusema mimi siamini kama uchawi upo. Kusema haamini haina maana hicho kitu hakipo. Kwa sababu kuwepo kwa kitu hakulazimishi lazima kuonekana na macho ya kisayansi. Vingine vinaonekana hata bila ya vipimo vya kisayansi.
Sawa, nafikiri kidogo tumepata ufafanuzi hapo kuhusiana na hili. Na nataka tuende sasa tukafahamu haya mambo saba ambayo natamani sana utuambie hapa, na mimi natamani na shauku nao pia kuyafahamu ya vikao hivyo. Umesema kwamba huwa vinafanyika vikao, wachawi wanakaa mwisho wa mwaka, kuna mambo wanayapanga. Mambo gani haya? Hebu tupatie tujue.
Kabla hatujaenda mbali, watu wanatakiwa watambue. Nimesema miongoni mwa vyama smart sana duniani ni vyama vya kichawi. Wachawi hawaendi kibubusa.
Kibubusa maana yake nini?
Yaani hawaendi ovyo ovyo. Hawaendi ili mradi tu. Wachawi katika maisha yao wamejipangia utaratibu. Vyama vya kichawi vina katiba, vina viongozi na vina wanachama. Wana michango na wana pesa nyingi. Yaani wachawi wanahifadhi pesa nyingi.
Lakini sisi kwenye macho tunaona Wamechoka choka, ni hawana mahali, wengine ndio hivyo.
Asikudanganye mtu. Kuna watu wanadhani wachawi wote ni maskini. Sio kweli. Kuna wachawi matajiri sana.
Au ndo zile level sasa tunasema hapa kuna ile level ya kimtaa, nini, mtaa, kitongoji, sijui kijiji, wale wa kimataifa wale wanakuwa
Yaani hata kama wale wa kijijini, pia wale maskini wale wana michango yao katika vyama vile. Achilia mchawi anayefanya kazi binafsi. Tunazungumzia wachawi wanaofanya kazi katika vyama. Wale wana michango, wanakusanya fedha.
kwa hiyo kuna Dokta, wapo ambao wanakuwa binafsi na wapo ambao wanaenda kwenye vyama kama wakulima vile
Yani wako kama vile unavyoona, kama vile vyama vya siasa. Unaweza kuwa mgombea binafsi au mgombea unayetokea kwenye chama.
au tuseme kwenye wale wakulima wale wa mazao, nakuta kuna watu wanalima binafsi na mwingine anakuwa yuko kwenye chama, kwenye vikundi.
Na kuna watu wanalima kwa vikundi. Sasa wachawi wako hivyo. Na hawa wa vikundi hawa au wanaokaa katika chama au katika vyama vya kichawi katika vikundi, hawa wana michango. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo chama cha kichawi kinahitajika kuwa nacho, lazima wawe na fedha. Hizi fedha miongoni mwa majukumu yake ni kuhakikisha analipwa mtu ambaye au mganga au fundi ambaye anatakiwa kumtoa mtu kwenye tatizo. Mfano, mtu kalogwa mwanawe au mwanawe kaamua kumloga. Akishamloga yule mwanawe au ndugu yake au jamii, community ya kichawi imemloga mtu fulani, alafu mwenye mtoto wake au mwenye ndugu yake au mwenye mtu wake au ndugu wa mtu fulani wakaamua kutafuta mtaalamu akatibiwe, wakaenda kule akapatiwa tiba, na yule mtaalamu akawa na uwezo wa kuitatua ile changamoto ya uchawi aliyorogwa yule mtu. Sio tumeelewana sawa sawa? Ima kwa kumtia maradhi au kwa kumharibia uchumi au kwa kumharibia mahusiano au kumharibia chochote kile kama biashara na kadhalika. Wachawi wakigundua kwamba huyu mtu atakwenda kupata nafuu, atakwenda kunusulika katika ile tatizo, huwa kwanza wanafanya majadiliano na mganga kwamba bwana, mwache huyo mtu, kwani kuna nini? Asema huyu mtu alikuja, mimi msimamo yangu kanilipa, si vitu gani? Ngapi? 300,000. Tunakupa 5. Yaani wewe achana naye, si tunakupa 5. Si umenielewa?
Tunamtaka.
Si tunamtaka huyu mtu aendelee kuteseka, tunakupa 500,000. Sikakupa 3, tunakupa 5, mwache arudi. Sasa mganga au mtibabu kama moyo wake hauna ikhlasi, hauna hofu ya Mungu, anaweza kusema nakula 5 na muacha. Ndio unapewa dawa siku mbili, naambia palipofika chukua dawa nenda nyumbani. Badala ya kuendelea kupona, wewe unaendelea kupata nini? Maradhi. Badala ya kupata nafuu, unaendelea kupata nini? Tatizo. Hiyo ya kwanza. Ikitokea sasa mganga kapewa hongo ya fedha kagoma, wanachokifanya wanapambana na mganga, na ndio maana baadhi ya waganga au watibabu hupoteza maisha pale wanapomsaidia mgonjwa. Kwa hiyo wanachama wa chama vya kichawi wana pesa, unatakiwa ujue hilo.
Sasa pesa ni kwa ajili ya kufanya, yani kwenda kuwekeza kwa waganga ambao wanatibu wale ambao wao wenyewe sasa.
Hiyo ni moja, lakini ya pili ni kununua taaluma, kununua taaluma ya kujifunza utengenezaji wa uchawi au kununua uchawi wenyewe ufanyie kazi, kwa sababu wachawi wako aina mbili. Kuna wanaoutengeneza uchawi na kuuza, na kuna ambao wananunua tu wanautumia.
Sasa hapa Dr. Miki, zamani kidogo. Na mimi nataka nijue tu namna ambavyo ananufaika. Wewe unajua kisha wewe unakuwa mchawi. Wewe unanufaika na nini? Yaani nataka nione kwamba unajua watu woga wanasema kwamba kama mchawi si, yani mbona hana kitu? Hana nyumba nzuri. Inawezekana ni mchawi mwenyewe kapanga tu anakaa kijijini kule, nyumba yake imechoka. Yaani na watu wanatamani kuona huyu mchawi lakini amewekeza na migorofa na migari na nyumba kali, anavaa suti, anatembea yuko smart. Yes.
Kwanza unatakiwa ujue wachawi wavaa suti wapo, wako smart wapo, wanaomiliki gorofa wapo.
Sasa
Nimesema wachawi wako katika types. Kuna maskini wa maisha ya kati na matajiri sana. Lakini swali linakuja, mchawi anapomloga mtu anafaidika nini? Si ndio unachotaka kujua?
mimi nataka nifahamu hapo kwamba yani yeye mtu kuingia kwenye uchawi na anaenda kwa ajili ya kufanya nini na Hata kama kimloga mtu anafaidika vipi?
Mambo matatu ndiyo mchawi anafaidika nayo. La kwanza, heshima. Yaani wachawi wanaamini ukiwa mchawi na kuna daraja ukifika unapata heshima. Tutaieleza katika haya mambo saba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mchawi anafanya uchawi na kumfanyia mtu uchawi kwa lengo la kumfanya mtu asifikie malengo yake. Yaani yeye anasikia furaha tu kuona wewe hufikii malengo yako. Kama ni afya, basi afya haikusaidii. Kama ni mali, mali haikutoi. Kama ni mahusiano, mahusiano hayana amani. Yanatamani tu kuona umevurugika. Kama unavyomuona shetani anakufundisha kufanya dhambi na wewe ukifanya dhambi yeye hafaidiki na chochote. Yeye atakwenda motoni na unakwenda motoni. Furaha yake ni kukuona umeharibikiwa. Kwa jambo la pili na faida ya pili anayoiona mchawi ni muhimu katika maisha yake ni kuhakikisha kwamba anazuia mafanikio yako. Lakini jambo la tatu ambalo yeye wachawi wanaliona kwao ni muhimu ni kwamba yeye anapokuwa mchawi anakuwa na self defense mbele ya wachawi wenzake, kwa sababu anatambulika. Kwa hiyo anajiondoa kwenye kundi la wanaopigwa, anakuwa kwenye kundi la wapigaji. Yaani kama vile mtu kajifunza ngumi alafu akakaa kwenye chama cha wanakarate, yeye anaamini hawezi kupigwa kirahisi rahisi, isipokuwa watu wengine ndio watafanya nini?
Watashambuliwa
Watakuwa wanashambuliwa. Kwa hiyo kwanza anatengeneza mechanism defense, kujilinda yeye binafsi. Lakini la pili, anapata fursa ya kuharibia viumbe wengine. Hivyo yani hayo tu matatu kwao ndo anaona ni kitu cha thamani sana. Lakini haina maana kwamba katika uchawi anapata pesa nyingi. Wao wenyewe ndio wanachangisha kwenye hivyo vyama, wanachangishana, wanafanya shughuli zao na kuendesha mambo yao mengi wanayafanya. Lakini jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulitambue, wachawi baada ya kuyafanya haya yote kwa malengo wanayoyakusudia, hawayafanyi kwa kupitia utaratibu usiokuwa rasmi, wanafanya kwa utaratibu ulio rasmi. Ndio maana nimesema vyama vya kichawi wana vikao. Sasa miongoni mwa vikao vya vyama vya kichawi ni vile vinavyofanyika vikao vikuu vya mwaka, kwa sababu wana vikao vya ajenda vya kalenda, alafu wana vikao vya dharura. Wachawi wana vikao vya ajenda ambavyo vimepangwa kwa mwaka, kama ni mara mbili mara tatu wamepanga. Alafu kuna vikao vya dharura. Kwa mfano, ikitokea leo mimi naenda kutibu au naenda kufanya dawa, kwa mfano mimi Shekhe Dr. Sulle naondoka hapa, labda nasema nakwenda Malindi Kenya, nakwenda kufanya tiba. Ziko dua na maneno Mtume sallallahu akayafundisha, unayafanya. Kwa mfano ukifika Malindi, ukitaka kuwafanya wachawi wote wa Malindi wawe chini yako, ukifika Malindi unachukua mchanga au udongo wa mlango wa njia kuu ya kuingilia na njia kuu ya kutokea Malindi katika mji, yani njia kuu ya kutokea na kuingilia.
na kuingia
Unachukua mchanga sehemu zote mbili, unaufanyia kisomo, tumeelewana sawa sawa, alafu unakaa nao. Kwanza unakuwa umefunga, wachawi hawezi kufanya chochote, na watajua kwamba zile nguvu za majini wanaotumika kufanya kazi za kichawi automatically wa nje hawaingii na walio ndani hawawezi kutoka. Kwa hiyo harakati za utendaji wa uchawi hazifanyiki tena pale, yani huo umeshapafunga.
eneo lile
Sasa ukipafunga hivyo wachawi wanajua, kwa sababu si watapanga kutoka, na ili mchawi afanye kazi zake anahitaji lazima awe karibu na shetani wa kijini ili amsaidie, na mashetani washawafunga, wa ndani hawatoki na wa nje hawaingii. Kwa hiyo kazi zinasimama. Likitokea hili, lazima wafanye kikao cha dharura kwamba hapa kuna mtu kaja na huyu mtu keshatudhibiti.
kama kuna nini hapa,
Sasa kafanya nini? Ni nani? Yuko wapi? Ukifanya hivyo, wao wanachofanya baada ya kikao cha dharura, lazima watume watu wakufuate, wakulipe. Bwana, acha mambo yako hapa, kuna watu bwana.
na yeye anakuja live.
Watakuja kwa njia ya kichawi ili wakutafute kwanza. Wakiona wanakushindwa, wanakujia live. Watakuja kwa njia ya kichawi wakupige, wakikushindwa wanakujia live. Bwana, haya mambo acha.
Sasa hapo wanakupa pesa kweli, ndio zile pesa zao miongoni mwa kazi zake zinatumika hapo. Wanakulipa, unafika mahala unafungua, maisha yanaendelea. Sasa kama naona kazi yako kuna mtu unamhudumia, unamwambia jamani, mimi kuna fulani namhudumia. Au huyo mtu amepigwa na 1 2 3, mwache, sema hapana, huyu mimi napambana naye anapona. Sasa inafika mahala wewe unajenga uadui na wachawi, mnapambana. Miongoni mwa kazi ambazo wachawi wanafanya ni hizo, kuhakikisha kwamba mali zao zinatumika kwa ajili ya kufanya kulipia baada ya vikao vya dharura. Kwa hiyo niseme tu, wachawi hawaishi kiholela holela, wanaishi kwa utaratibu maalum. Sasa katika vikao vyao vile vya mwaka, yale mashirika makubwa ya uchawi au yale mavyama makubwa ya uchawi, yako mambo 7 wanayajadili, ambayo haya ndo ningependa sasa tuyazungumze.
Ndio, karibu.
Jambo la kwanza huwa wanazungumzia, wanafanya kazi ya kupanga uongozi na kujaza nafasi zilizo wazi. Yaani mwisho wa mwaka kama huu lazima wahakikishe kwamba kunafanyika kikao cha mwaka, na katika kikao cha mwaka wanachofanya kwanza ni kujadili viongozi wangapi wamekufa. Unajua wachawi nao wanakufa pia. Sasa wale wanaokufa wale wengine wanakufa viongozi, making, wafalme katika vile vyama. Wakishajua tathmini kwamba labda katibu wa kanda, mwenyekiti wa kanda, mweka hazina wa kanda, mchinjaji, kwa sababu kuna watu kazi yao kuchinja tu mle ndani. Wakishajua wangapi wamekufa, lazima waliplace kundi la watu watakaochukua nafasi. Kwa maana kafa mwenyekiti, nani anachaguliwa mwenyekiti mpya? Kafa katibu, anateuliwa katibu mpya. Kafa labda mweka hazina, anawekwa mweka hazina mpya. Kafa mchinjaji, anatafutwa mchinjaji mpya. Na ninapozungumzia mchinjaji, nazungumzia wachinjaji wa misukule, yani wanaochinja misukule. Unajua misukule inachinjwa. Yani mtu anafichwa, baada ya muda ukifika anachinjwa kwa malengo ya kichawi. Ni vitu vibaya sana wachawi wanafanya. Sasa kazi ya kwanza kabisa wanayofanya ni kupanga uongozi upya na kujaza nafasi zilizo wazi. Jambo la pili katika kikao cha wachawi wanachofanya ni kuwatambulisha wanachama wapya wa vyama vya uchawi wanaojiunga, kwa sababu kila mwaka miongoni mwa mbinu zinazofanywa na wachawi ni lazima we kama mchawi utafute mwanachama mwingine umuingize kwenye chama. Vyama vya kichawi vinatafuta wanachama kama unavyoona vyama vya siasa. Kwa sababu ndani ya vyama kuna katibu mwenezi. Katika vyama vya kichawi kuna katibu mwenezi wa wachawi, kuna katibu mwenezi wa kijiji, kuna katibu mwenezi wa kanda, kuna katibu mwenezi wa mkoa, kuna katibu mwenezi wa jimbo, kuna katibu mwenezi wa nchi, kuna katibu mwenezi wa bara, kuna katibu mwenezi wa dunia. Kwa hiyo wanachama wa vyama vya kichawi wana makatibu wenezi wao, ambao wao kazi yao hawa wenezi wa kichawi ni kutengeneza propaganda za kishawishi kwa watu wajiunge katika vyama vya kichawi, na hawa ni lazima wafanye hiyo kazi. Kwa hiyo kazi ya pili ni kutambulisha wanachama wapya wa vyama vya kichawi waingie katika vyama vya kichawi na wafanye kazi za kichawi. Ya tatu au kitu cha tatu kinachofanyika ni kutambulisha matoleo mapya ya uchawi. Yaani kitu cha tatu wanachofanya wachawi ni kuhakikisha wanatambulisha aina mpya za uchawi. Uchawi nao wanautengeneza kila mwaka. Yaani kila mwaka kunatengenezwa aina mpya za uchawi, mkali zaidi, wenye nguvu zaidi, wenye uwezo zaidi, wanautengeneza. Sasa mwisho wa mwaka kama hivi lazima wautambulishe, na kuutambulisha kwamba uchawi huu una nguvu, huu ndio uchawi unakwenda kutumika katika zile public, katika maeneo ya watu. Ndio unaweza kukuta uchawi umetegwa angani, ndege ikashindwa kufyatua miguu, watu wakafa wote. Unaweza ukawekwa baharini, meli ikazama tu watu wakafa. Unaweza kutegwa barabarani, watu wakafika mahala ajali ikawaua watu wengi. Ndio maana matukio ya kumwaga damu mengi yanafanywa miezi mitatu ya mwisho wa mwaka.
ambao ni mwezi wa 10, wa 11 na wa 12.
Na 12.
Hiyo miezi ndiyo miezi damu ya matukio ya kumwagwa kwa damu nyingi inafanyika kuliko wakati wowote. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuna utambulisho wa aina za chawi mpya na kuzionesha uwezo wake. Sasa wanachama wakikutana, bwana, mimi nimekuja na sample hii ya uchawi, unafanya hivi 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 hivi, huu unaleta madhara haya haya, wanamwambia sasa, haya, hebu nenda kajaribishe Mkuranga tuone. Mtu anakwenda kutega vyombo Mkuranga, basi unasikia tu hapo gari 6 zilianguka, gari nzima ilimiminika, watakaopona hapo wawili. Au nenda labda katege kwenye anga labda ya Kenya, basi inatokea ajali tu ya ndege inajitokea. Au nenda katege katika bahari ya Tanzania, inatokea tu bahari, watu wanafanyaje baharini au ziwani, watu wanakufa, meli inazama, watu wanakufa. Hizi zote ni aina za utambulishaji wa uchawi. Kwa hiyo kutambulisha ni pamoja na kuutaja mbele za timu, lakini pia kwenda kufanya majaribio ili kuthibitisha uwezo wa kufanya kazi huo uchawi. Namba 4, wanachofanya ni kuongeza nguvu uchawi uliopungua nguvu baada ya kuufanyia kazi. Yaani uchawi wanaurenew. Kwa mfano mwaka jana, mwaka juzi, mwaka uliopita kuna uchawi ulitumika, alafu wataalamu wa tiba nao wakagundua dawa. Unajua wanaosaidia uchawi kufanya kazi wengi ni majini. Mchawi hawezi kufanya kazi kama hana nguvu ya jini, shetani nyuma yake. Sasa wale majini wanaowasaidia wanadamu kuvumbua aina za uchawi na taaluma za uchawi, wale wale majini huenda kutoa siri kwa baadhi pia ya majini wengine. Wale majini wakajua kwamba uchawi fulani unaoleta madhara fulani, ima ya biashara ama ya kazi au ya ndoa au ya afya, wanajua vitu fulani ndio vimetengenezwa. Wakishajua vile, pia unatafutwa vitu vinavyotengua na kuvunja nguvu ya kile kitu, na wao nao wanakwenda kutambulisha kwa upande wa pili. Sasa wapo baadhi ya majini wanakwenda kuwapa taarifa watu wengine, bwana, ukimwona mgonjwa kaja mtatizo kadha kadha, basi tiba inakuwa kadha. Ndio baadhi ya watu wanaota dawa. Ushawahi kusikia mtu anaota dawa Kwamba analala anaota mgonjwa kaja, hatembei, hasemi, hanywi asubuhi, lakini anaonyeshwa dawa.
Yeah.
Asubuhi kweli mgonjwa anakuja, yeye anachukua ile dawa, anajaribu pale pale, anapona, hiyo dawa inafanya kazi. Kwa hiyo kuanzia pale tena haoteshwi. Akija tu mganga na mgonjwa namna ile, anachofanya anachukua zile dawa anampa huyo mgonjwa, anafanya nini? Anapona. Haya yote yanafanywa na wachawi kwa kushirikiana na majini au waganga washirikina kwa kushirikiana na majini. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea pale, uchawi ambao umepungua nguvu, umepatiwa tiba, wachawi lazima wa renew, wa modify, wanaofanyia modification ili sasa uwe na nguvu zaidi, ili kuweza kufanya kazi zaidi. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano analofanya wachawi ni kujaza nafasi za wachawi waliopungua kutokana na sababu mbalimbali. Yaani wako baadhi ya wachawi, acha viongozi, wale wanachama tu wanaokufa pia wanajadiliwa na namna ya kutakiwa kurudi au kuongeza idadi. Na hapa kuna vitu viwili. Ikiwa wanachama wapya wametosheleza, wanatosha pale. Lakini ikiwa wanachama wapya hawajatosheleza, ziada inafanyika. Nini kinachofanyika? Nyie ambao mpo katika chama cha kichawi, kila mtu anatakiwa au baadhi ya watu wanatakiwa watafute watu wao wa karibu, wawaingize katika chama cha kichawi, hata kama wenyewe hawajui na hawataki kufanya hivyo. Na hapa ndipo tunapowapata wachawi wengi wanaofanya kazi za kichawi bila ya hiari yao. Kila mwaka na kila wakati wapo. Wapo watu leo kwa namna wanavyojulikana, basi watu wanawaona kama wachawi, kumbe yeye mwenyewe si mchawi wala hajui uchawi ni kitu gani. Kwa nini? Kwa sababu yuko mtu wake wa karibu ameshamuingiza katika chama cha kichawi. Na namna ya kumuingiza kwenye chama cha kichawi, anatafutwa jini anayefanya kazi na huyu mtu ambaye hajaingia kwenye chama cha kichawi na anatakiwa awe mchawi. Yule jini anavaa sura ya yule mtu na anafanya kazi naye, anamuingia, anatokana, kwa sababu jini si ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wa mtu. Anaweza kuingia akamwamsha usiku, akafungua mlango mwenyewe, akatoka nje, wakaenda kuwanga, wakamaliza, wakarudi, akamwacha kalala, yule jini akaondoka na shughuli zake. Hayo ndiyo yanayofanywa. Sasa huyu anakwenda kuwanga, lakini hajui mambo ya uchawi. Yani yeye hafanyi hili jambo kwa hiari yake mwenyewe, anakuwa kaingizwa na ndugu yake. Na hao watu mtaani wako wengi, ambao fulani mchawi lakini hata uchawi haujui, na pengine ndugu zake ndo anamwambia mchawi. Mtu mpaka anafikia kujiua kwamba mi uchawi siujui, familia imening'ang'ana, mi mchawi, anaamua kujiua kwa sababu hajui namna ya kujitetea.
Lakini
Sasa kazi nyingine inayofanyika ya tano ni kujaza nafasi za wachawi kwa kuleta wachawi wapya waliokubali kuingia wenyewe, au kutafuta wachawi ambao wameingizwa na ndugu zao bila au marafiki zao bila ya wao kutambua. Jambo la sita huwa ni kuwafunga kichawi watu wapya wanaotakiwa kuutumikia uchawi. Unajua wachawi wana sifa moja, katika kila mwaka kuna selection inafanywa. Kwa mfano, ukiwa umeingia kwenye chama cha kichawi, lazima wewe kama mwanachama wa chama cha kichawi utafute ndugu yako wa kumharibia maisha, ndugu yako wa damu. Lazima atafutwe na tutumie lugha gani? Manake umkabidhi mikononi mwa chama kwamba mimi mwaka huu katika kazi zangu nataka ndugu yangu fulani, ndugu yangu fulani na ndugu yangu fulani hawafanikiwi. Haya, fulani atiwe maradhi, fulani aharibiwe ndoa, fulani aharibiwe biashara zake. Unapeleka majina yanakwenda kufanyiwa kazi na hao watu wanapigwa. Kama nguvu yako inatosheleza kwa kinga yake unafanya mwenyewe. Kama nguvu yako ndogo kwa kinga yake unatafuta uchawi, anakwenda anapigwa, lakini kwa idhini yako. Lakini pia hapa ndipo wanapokwenda kuteuliwa watu ambao wanatakiwa watolewe kafara, kwamba wewe mwenyewe ndugu yako ambaye wewe ndio umeingia kwenye chama cha kichawi utangaze katika watu wako wa karibu nani anakwenda kutolewa kwenye nafasi yako. Na hapa ndio tunapata jambo la saba sasa.
Na labda hapo, na ndio maana huwa kuna sema wakati mwingine tunafuatilia fuatilia movies zilizotengenezwa, wakati mwingine inakuwa kama zina ukweli ndani yake kwamba wanatuonyesha picha ya namna ambavyo hali ilivyo ya ukiingia kwenye ushirikina, kwa maana ya kuwa mchawi.
80% kama sio 95 ya filamu zote unazoziona zinaaktiwa ni matukio halisi yanayokwenda kutengenezwa kwa njia ya movie.
Okay.
Kwa hiyo movie za kishirikina sehemu kubwa unayosikia ni hadithi kweli za maisha ya washirikina.
Okay.
Kwa hiyo jambo la saba sasa katika vyama vya kichawi linalofanyika mwisho wa mwaka ni kutoa kafara za jumla na zile zinazowapa watu vyeo vya kichawi au kupandishwa cheo cha kichawi. Manake nini? Manake kwamba wako baadhi ya wachawi wanatakiwa sasa watoe watu wao. Kafara za jumla ndo zile nilizosema uchawi wa kwenda kujaribia maeneo tofauti.
Kutega maeneo tofauti tofauti.
Alafu kafara za kifamilia ni zile ambazo mtu sasa anasema kwamba sasa mimi mwaka huu nakwenda kupanda cheo, labda natoka sergeant na kwenda kuwa luteni, mfano. Natoka sergeant na kwenda kuwa luteni, mfano huo. Anatoka cheo kimoja anakwenda cheo cha juu yake. Nini kinachotakiwa? Mwanachama wa chama cha kichawi hawezi kupanda daraja, miongoni mwa kazi zake ni lazima hakikishe amemtoa kafara mtu wake wa karibu na anayemtegemea. Yaani huyu mchawi amtoe kafara mtu wake wa karibu, tena ndiye anayemtegemea. Anaweza kuwa mumewe, anaweza kuwa mkewe, anaweza kuwa mwanawe, anaweza kuwa mzazi wake, yule ambaye tegemeo, yani yule ambaye akimtoa atamuuma. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, toeni sadaka kwa vitu vinavyokuumeni. Wachawi ya principle wameibeba.
Wameibeba kama ilivyo.
Unapotaka kwenda kutoa kafara ya kupanda daraja, lazima umtoe mtu ambaye anakuuma, mtu ambaye atakuwa ni tatizo. Yani mchawi alivyo hana akili, anaweza kumtoa mtu ambaye ndio anamlisha na kumvisha. Yuko tayari aishi maisha ya dhiki baada ya kufa yule mtu anayemsaidia, lakini yeye atapanda daraja na cheo ndani ya chama cha kichawi, ataheshimika. Hivyo wanakwenda kufanya. Kwa hiyo miongoni mwa mambo yanayofanyika, jambo la saba ni hilo, kwenda kutoa kafara ima za jumla au kafara za Za watu binafsi za kuwapandisha vyeo na daraja za juu, kwamba wewe sasa ni mkubwa kwa sababu umetoa. Na mchawi anaweza kutoa kafara zaidi ya mtu mmoja, si lazima awe mtoto tu. Mchawi anaweza kutoa, alikuwa na watoto 9, wote akawatoa kwenye kafara, 4, 5, 6, 7, na anafanya hivyo bila mashaka yote kwa lengo tu la kupanda cheo kikubwa katika vyama vya kichawi.
Kwenye swala hilo hilo la hasa kafara, ambayo wakati mwingine tumekuwa tukishuhudia ajali za barabarani zinatokea, watu wamekuwa wakihusisha na matukio ya ushirikina, na wakati mwingine wamekuwa wakihusisha watu ambao inawezekana wanamiliki mali, yani kwamba mtu ni tajiri anamiliki mali ambazo hajazipata kwa njia sahihi, anatoa kafara, anajiingizia kipato, mwisho wa siku maisha yanakwenda, na mwishoni mwa mwaka anafanya hivyo. Hii haihusiani na hiki ambacho umekisema au kinafanana?
Yako makundi mawili. Utajiri wa kishirikina umegawanywa katika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza ni wale wanaokwenda binafsi kwa mganga au kwa mshirikina kwa lengo la kutaka utajiri au mafanikio. Anamwambia nitakufanyia, lakini sharti lake utaweka kafara, kwa sababu hakuna mafanikio yasiokuwa na gharama. Sasa huyu anaweza kuambiwa kwamba utapata utajiri, lakini sharti langu au sharti la kupata utajiri utalazimika kuoza mara moja kila baada ya miezi 3. Huo mfano unaoza mwenyewe. Yaani kila baada ya miezi 3 unaumwa, unaoza, wakitoka wale funza, wakianguka ndo noti za hela. Hilo la kwanza. Mwingine anambia wewe utatoa mtu wako wa karibu, labda mwanao, kaka yako, mdogo wako, utamuweka zezeta. Nikisema zezeta sinaweka.
Kidogo anakuwa kama hayuko sawa kiakili.
Yaani anakuwa kama mtu kapata utindio wa mgongo, wa ubongo hivi, mara makamasi nini. Na ukitaka kuamini hilo, baadhi ya matajiri wana mazezeta majumbani mwao. Unaweza kukuta tajiri mkubwa, lakini katika familia yake pale kuna mdogo wake zezeta, kuna mwanawe zezeta, kuna dadake zezeta, hivyo.
Yeah.
Sasa wale mazezeta wale wengi wao, baadhi yao wanakuwa mazezeta kwa sababu ya kafara za ndugu zao, wameweka mazezeta. Kila anavyozidi akili kuchanganyikiwa na kuwa zezeta, ndivyo utajiri wake unavyoongezeka, mali zake zinavyopanda.
Au kuna wakati unakuta labda kuna wakati anakuwa at least anarudi kama japo anabakia kuwa zezeta, anakuwa hajielewi, lakini anakuwa kama mtulivu. Alafu kuna kipindi labda anachanganyikiwa kabisa, yani anakuwa
Sasa kichanganyikiwa kabisa na huko kijiwe kinachanganya cha hela.
tayari
Kadiri anavyochanganyikiwa sana, kijiwe cha hela nacho kinachanganyika. Hili ni kundi la kwanza. Yaani watu wanaotafuta utajiri kwa njia ya ndagu. Unaitwa utajiri wa njia ya ndagu.
ndani.
Huu ni binafsi, anakuwa nao baina ya mtu na mganga, hayumo kwenye chama cha kichawi. Alafu kuna ule utajiri wa mfano wa kiiluminati, yani utajiri unaotokana na nguvu za giza za kichama, kwa sababu viko vyama vya kishirikina vinasaidia watu kupata utajiri, hivyo pia vipo, ambavyo vyama hivi vya kishirikina vinavyosaidia watu kupata utajiri hivi vinafanya utoe kafara ya pamoja na mnakuwa katika community, katika jamii ya chama cha kichawi. Kwa unajiunga ndani ya chama, unakubali kutoa kafara, lakini unakuwa ndani ya timu. Kuna wale wanaokaa na timu na kuna wale wanaokaa mmoja mmoja. Hao wako makundi mawili tofauti kulingana tu na wewe utakavyoamua kujiingiza katika hayo maswahibu mabaya kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza.
Na mimi nina swali hapo.
Naam.
Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya mashuhuda ama stori ambazo zinakuwa mtaani kwa hawa wachawi wanaotolewa makafara, hivi wanakufa serious kabisa, ni amekufa au kuna sehemu ameenda kufichwa? Na kama hizo sehemu zipo za kufichwa, zinakuwa ni sehemu za namna gani za hao wachawi, hivyo vyama vya kichawi? Na hiyo story ya kwamba watu hao wanaenda kufichwa sehemu, yani hajafa kweli kweli, ni story ya kweli kwa uelewa wako ama kwa jinsi unavyoamini?
Sio ninavyoamini, ndivyo ukweli. Kwa mfano, mtu akitaka kufanywa msukule, Kitu kinachofanywa kwanza ni kupotezwa kiini, yani kinatengenezwa kiini macho. Yani mtu anakufa kwa kiini macho, anakuwa hafi kweli. Isipokuwa linaweza kuchukuliwa gomba la mgomba, ndizi, mgomba inaweza kuchukuliwa na baadhi ya miti mingine kama vile miti kama vile mlonge, linakatwa jiti alafu linatengenezwa sura, yani lile jiti linavishwa, shetani anatengeneza sura katika ule mti unatengenezwa, yani ule mti unafanyiwa kama ambavyo nyuma nimesema kamba inaweza kufanyiwa kitu ikawa nyoka na watu wakaona nyoka, lakini ilikuwa nini? Kamba. Tumeelewana? Mgomba unaweza kufanywa kitu ukawa mtu. Nyinyi mkamuona yule mtu kafa, mnaosha kila kitu, lakini ile sio maiti, ni shetani wa kijini kavaa sura ya marehemu wenu kakaa katika ule mti. Mnamchukua, mnaenda kuzika, mnahisi kabisa kafa. Na mnaweza kama ni Mkristo mnamtia kwenye sanduku, kama ni Muislamu mnamvisha sanda, mnakwenda mnamzika, mnamfukia. Baada ya muda anatokea. Kama unakumbuka miaka miwili nyuma au mwaka mmoja nyuma, miaka miwili kwa sababu leo tumeshafika 2025. Miaka miwili nyuma Geita lilitokea tukio kama hili la mtoto mvulana mdogo ambaye ilithibitika amekufa zaidi ya miaka 10 iliyopita kama sio 9 au 7 mpaka 10 hapo. Baadaye akaja akaonekana barabara ya kutoka Kahama kwenda kule wanakochimba chimba madini. Mtu mmoja alimuona mtoto anazurura kwenye maduka usiku jioni. Walipomkamata yule mtoto na kujiuliza anatoka wapi, baada ya kufuatiliwa ikagunduliwa yule mtoto alikufa miaka 8 9 iliyopita. Wakamchukua wakampeleka mpaka kwao. Mama yake na familia yake wanashuhudia walipokwenda kufukua kaburi, yani baada ya serikali kuomba kibali kupitia mahakama, walipofukua kaburi wakakuta kanga iliyotumika kufanyaje, kumfunika, wakakuta kipande cha ubao, lakini ile nguo waliomvisha nayo haikuwepo pale kwenye kaburi wakati wanamzika. Ili tukio lipo mtandaoni, andika tu mtoto aliyefufuka Geita, itaingia tu sasa hivi unamuona, wala halina mjadala. Na walipokuja kumtambua watu wamemtambua mpaka wale marafiki zake aliyokuwa anacheza nao wamemtambua kwamba huyo ndo alokufa miaka 9-10 iliyopita. Kwa hiyo ninachotaka tu niseme ni nini? Kwamba wachawi wana uwezo kutengeneza kiini macho, wakakupatia shetani katika kipande cha mti, akawa kama ndugu yako kafa, na ndugu yako wakamchukua wakaenda wakamchukua wakampeleka mahala kwa maslahi na makusudio yao maalum wanayoyataka.
Sasa hapa swali la director alivyouliza nadhani kwa kikubwa kwa nataka kufahamu mfano zilizotokea ajali barabarani, wale wanaopoteza maisha barabarani pale, au wanakwenda sehemu ni inakuwa kiini macho au wanafariki kweli. Kwenye maelezo yako kuna wakati ulisema kuna ile kutoa kafara, lakini kuna wachawi wanatengeneza tu kama test bomu. Yani test uchawi umetiki huu uliotengeneza ambao unaingia nao mwakani. Sasa hapo kidogo nadhani swala la msingi ilikuwa ni hilo, kwa sababu wakati mwingine mtu anaharibika kabisa, sio?
Iko hivi, ikiwa katika ile ajali kuna watu wanatakiwa wachukuliwe misukule kwa malengo, kwa maana aliyefanya ile ajali kuna watu wanawataka wabebe kama misukule, basi wale wanaotakiwa kufa kama misukule watakufa kiini macho. Tumeelewana sawa sawa? Na watachukuliwa na watakwenda kuhifadhiwa na watafanyishwa hizo kazi zinazotakiwa wazifanye. La kwanza hilo. Lakini ikiwa imefanya ile ajali kwa lengo la kutaka kuona watu wamekufa kweli, wale wanaotakiwa kufa kweli watakufa kweli. Watakufa kweli na watazikwa kweli. Kwa hiyo kutoka kwenye hizi ajali za kishirikina kuna mambo mawili yanatokea. Kuna wanaokufa kweli na mwisho wao unakuwa umeishia pale, na kuna ambao wanachukuliwa kwa malengo ya kazi maalum baadaye na vyama vya kichawi.
Okay. Sasa mimi wakati nilikuwa nataka nifahamu pia kuhusiana na kuna mambo umeyazungumza hapo kama mawili hivi. Jambo la kwanza, Umeelezea kuhusiana na aina ya ile kafara ambayo wakati mwingine imekuwa mtu binafsi anafanya hiyo ya matukio, ana uwezo wake utajiri, yes, anakwenda kwa waganga.
Kafara za utajiri.
Sasa hapa tafsiri ya mganga, mganga naye ni mchawi au inakuwaje? Yaani kwa sababu naye anashiriki kwenda kufanya matukio ya aina hiyo.
Nimesema mganga mshirikina, yani katika maelezo yangu
Kwa kuna mganga mshirikina na kuna mganga ambaye sio mshirikina.
si mshirikina. Mganga mshirikina ni yule anayetumia nguvu za giza na anayefanya yale anayoyakataza Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kumpa mtu dawa akamfanya mtu zezeta, huu ni ushirikina, hii ni haramu. Hupasi kumfanya mtu apate utajiri kwa kuondoa afya ya mtu mwingine na uakili timamu wake kuondoa, akawazezeta kwa kumfanya mtu mwingine awe tajiri. Hayo ni makosa katika sheria ya dini, hayo ni makosa mbele ya Mungu, haya makosa pia hata katika haki za kibinadamu.
Okay. Sawa. Sasa tuangazie kwenye swala moja ambalo nadhani muda wetu kwa sababu unakimbia pia hapa tunaelekea ukingoni. Tufahamu kuhusiana na namna ambavyo unaweza kudhibitiwa hii hali ya aina ya uchawi huu ambao wakati mwingine umekuwa na madhara makubwa. Tumeshuhudia hivi karibuni, kwa mfano mwisho wa mwaka huu tumeona hapa hata juzi taarifa za ajali za barabarani zilikuwa takwimu kubwa sana, watu waliopoteza maisha, majeruhi ambao wanapata ulemavu wa kudumu. Wakati mwingine inawezekana inahusishwa na matukio kama hayo ambayo umeyasema. Inawezekana ajali ya kawaida barabarani au matukio kama haya, na wakati mwingine mwishoni mwa mwaka ndio kumekuwa kuna matukio makubwa kwa namna hii. Nini ambacho kinaweza kufanyika hasa ili kupata kinga wakati mwingine ya kunusuru hii hali ambayo huwa inatokea?
Asante. Kuna kwanza, ningependa kuwakumbusha watazamaji wetu, si kila ajali inayotokea mwisho ya mwaka hiyo ajali itakuwa inahusishwa na mambo ya kishirikina, lakini nyingi katika ajali hizo zitakuwa zimeshirikishwa na mambo ya kishirikina. Kumbuka, mwisho wa mwaka kuna hizo testi za uchawi ambazo zinafanywa, lakini mwisho wa mwaka watu wengi ndio wanarudi majumbani. Yaani mtu asema sasa nakwenda kukaa na familia, nakwenda kupumzika na familia yangu. Na katika familia yenu ndio wako wale wanaotaka kuhakikisha wewe hufanikiwi. Katika familia yenu ndo kuna wale wanaotaka kutoa watu ambao wanatakiwa wakaapie vyeo vya watu wengine. Mama, kwamba mtu anataka kupanda cheo ashaambiwa lazima atoe mtu wa msingi katika familia yake. Kwa hiyo hili nalo linachangia kufanya kutoka kwenye ajali za kawaida kwenda kwenye ajali zisizokuwa za kawaida. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nini kifanyike sasa? Nini kifanyike kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu? Sisi kama taasisi ya Islah mara nyingi huwa tunafanya dua ya mafundo. Dua ya mafundo ina kazi ya kufungua nguvu za giza zilizoandaliwa na maadui zetu kwa lengo la kutuondolea ima uhai au kutuondolea mali au kutuondolea furaha na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sa dua hii inakuwa ni dua maalum inayosomwa baina ya tuseme Oktoba mpaka Februari. Kipindi hiki mara nyingi tunaifanya, au katika mwezi wa mwandamo. Dua hii inatakiwa ifanyike katika mwezi wa Safar mpaka kwenye mwezi wa mfungo 5 mfungo 6 pale. Ni kipindi hiki kwa sababu washirikina wanatumia sana nyakati kufanya vitu vyao. Nyakati wanazitumia sana kuharibu maisha ya watu. Wanatambua thamani ya matumizi ya wakati. Sasa kwa mfano, jana ndio ilikuwa tarehe ya mwisho ya mwaka kwa hii ya Januari mpaka Desemba. Wakati wachawi wamekaa vikao kupanga namna ya kuhujumu maisha ya viumbe, viumbe wenyewe wamekesha usiku wanapiga makelele. Badala mtu akae afanye dua kumuomba Mungu amwepushe na madhara, amshukuru Mungu kwa kumlinda kutokana na madhara ya mwaka uliopita, amevuka salama, na amuombe Mwenyezi Mungu madhara yatokanayo na mwaka ujayo yamwepuke na faida na mafanikio ya mwaka ujayo ayapate. Mwanadamu usiku kucha ndo alikuwa anapiga kengele, usiku kucha ndo alikuwa anapiga mabaruti. Kamaliza kupiga baruti saa 7 akachukua demu anakwenda kuzini. Niambie wewe hali ikoje? Manake wanaodhulika Na nguvu za giza za siri zinazofanywa na wachawi ni wengi zaidi kuliko wanaojilinda.
Inawezekana labda ndio kuna watu wanakaa kanisani siku kama hiyo
Of course inawezekana kuna baadhi ya watu wanakaa kanisani kwa lengo la kufanya maombi ili kujilinda, kama kuna watu wanakaa misikitini kwa maana ya maombi kwa ajili ya kujilinda, lakini isiwe maombi kwa lengo la kuukaribisha mwaka mpya. Yawe maombi kwa lengo la kudhibiti madhara yatokanayo na athari za mwaka unaofuata, kwa sababu kila mwaka unapoingia unaingia na matukio yake, na ndio maana
ambayo ndo ambayo ya vikao hivyo ambavyo
achilia mbali vikao, tabia.
au ni matukio ya mwaka, ya tabia ya mwaka.
Unajua kila kitu kina tabia.
Ndio.
Jangwa lina tabia yake, bahari ina tabia yake, msitu una tabia yake, mji una tabia yake, shambani pana tabia yake, kijiji kuna yani tabia ya kijijini huwezi kufananisha na tabia ya mjini, tabia ya msituni huwezi kufananisha na tabia ya jangwani, tabia ya baharini huwezi kufananisha na tabia ya angani. Sijui naeleweka sawa sawa. Sasa Mungu alivyoumba kila kitu kinaishi kwa tabia. Hata hizi nyakati, kwa mfano, jana tumeingia tarehe 1 mwezi wa kwanza siku ya Jumatano. Maanake huu mwaka umeingiwa siku ya Jumatano 2025. Ni mwaka wa misukosuko sana kwa nature ya mwaka yenyewe ilivyokaa. Unaona haya maneno nayasema, kuna watu watayashuhudia. Misukosuko mikubwa ya dunia itapatikana mwaka huu, pengine kuliko miaka miwili mitatu nyuma. Yaani huu mwaka utakuwa na mabalaa mengi mno, vifo vitatawala, usaliti utakuwa mkubwa, uvamizi utakuwa mkubwa, mauaji yatatawala sana. Yaani huu mwaka si mwaka barabara, huu ni mwaka mgumu kwa maana ya in general. Kwa mwaka in general, huu mwaka utakuwa na misukosuko mikubwa ya kidunia, misukosuko mikubwa ya kibara, misukosuko mikubwa ya kinchi, misukosuko mikubwa ya kifamilia, ya kiukoo. Huu mwaka utakuwa na misukosuko mikubwa. Kwa wale ambao wameingia kwenye mwaka huu na wakajisahau, hawajapata muda wa kusoma dua, hawajapata muda wa kufanya maombi kuzuia athari na madhara ya misukosuko ya mwaka ujao, wataingia kwenye maisha magumu sana. Japo wapo watu wachache kwa mujibu wa siku mwaka ulipoingia, wao wanajikuta umewafeva mwaka, watajikuta wana nguvu zaidi, lakini wengi katika kundi la watu walioingia kwenye mwaka huu utakuwa ni moja kati ya mwaka wenye misukosuko. Yaani mahusiano yatakuwa na misukosuko, kilimo kitakuwa na misukosuko, biashara zitakuwa na misukosuko, afya zitakuwa na misukosuko, siasa zitakuwa na misukosuko. Yaani kila unachokiona kinachohusiana na mwaka huu kutakuwa na misukosuko mikubwa sana.
Sema maelezo yako dokta yanatoa picha wakati mwingine ya kutengeneza maswali mengine. Mtu mnaweza kujiuliza kwamba unajuaje mwaka ndo umeanza, wewe umefahamu vipi?
Asante, swali zuri sana. Nimesema kila kitu kina nature yake. Hivi unaweza ukauliza swali, kwa nini bahari ina mawimbi? Unajuaje bahari ina mawimbi? Kwa sababu nature ya bahari ni kupigwa na upepo. Na upepo ndio nature ya nini? Ya mawimbi. Tumeelewana sawa sawa? Jana ni Jumatano, kwa maana ya siku hii iliyopita tarehe 1 mwezi wa kwanza ni Jumatano. Umenielewa sawa sawa? Watawala wanaosimamia siku ya Jumatano wa kimalaika na watawala wanaosimamia siku ya Jumatano wa kimajini, ambao ndio wameupokea mwaka huu, ni majasusi, mabedui wa hovyo kupita maelezo. Yaani kama nchi imesimamiwa na wanajeshi, si naeleweka? Yaani nchi haitawaliwi kwa mujibu wa siasa au kwa mujibu wa utawala wa kikawaida, inatawaliwa na kundi la wanajeshi. Hebu niambie, nchi ikitawaliwa na wanajeshi inakuwagaje?
Unaweza kusema mnalala saa 9 mchana mnalala.
Yes. Sasa ule utawala wa kimalaika wanaosimamia hiyo siku ya Jumatano na wasaidizi wao, Wa viumbe wengine wakiwemo majini ambao ndio wamepokea siku ya kwanza ya mwaka, ni watawala wakorofi, ni watawala wanaosimamia yani watata, viumbe watata. Kwa hiyo mwaka mzima huu utakuwa chini ya miliki ya viumbe watata. Sijui nimeeleweka sasa. Kwa kuwa unamilikiwa na viumbe watata, basi wale viumbe watata watasababisha zile tabia zao za kiutata. Na hapa nataka nitoe mfano. Nchi ikiwa imechukuliwa na mtu, nitoe mfano hai tu, utanielewa, kwa Watanzania watanielewa. Hebu niambie, utawala wa Jakaya sawa na utawala wa Magufuli?
Hapana. Ukitazama jinsi ambavyo ilivyokuwa kuna tofauti.
Yani halina, yani hata hutakiwi kutafuna maneno kwamba utawala wa Magufuli na utawala wa Kikwete nchi ya Tanzania wanatofautiana sana. Kuna utawala wa mpole na kuna utawala wa mkali. Sasa huu unaongozwa na utawala wa mtu kiumbe mkali. Kwa hiyo mwezi huu wa Januari kuanza siku ya Jumatano, kwa nature ya viumbe walioipokea kijiti cha utawala wa mwaka, unaufanya mwaka kuwa wenye mabalaa, misukosuko na matatizo. Na hili nalisema leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, nawapa miezi 6, nawapa miezi 3, miezi 6, 9 mpaka 12, mtayashuhudia matukio ya kiulimwengu makubwa na mazito.
Alhaji, mimi nikushukuru sana kwa sababu tumezungumza mengi sana.
Sio uchawi huo. Huo sio uchawi. Hiyo ni kujua tu kwamba ukipita ukiwa unapanda meli unatoka Zanzibar unakwenda Pemba, kuna mahali panaitwa Nungwi.
Au
Yaani pale hata uwe na sio tu una boti, hata ukipita na ndege lazima kidogo ifanyeje?
Icheze.
Sasa hiyo ni nature ya maumbile ya sehemu, huo sio uchawi, Mungu ashaumba. Shida yetu wengi wetu hatuna elimu, kutokuwa na elimu ndio kunatuathiri. Sasa kujua nini kifanyike na kitu gani kisifanyike, hicho ndo kinawafanya watu wengi katika maisha waingie kwenye matatizo.
Tumalizie tu la mwisho kabisa. Ulikuwa unasema dua ya mafundo ambayo wakati mwingine huwa inafanyika na taasisi ya Islaah Islamic Foundation kupitia vitu vyake vya dua imekuwa ikifanya hivyo. Anaweza kaja mtu binafsi na au kwa kundi kama familia.
Inawezekana.
Mtu akaja binafsi akaamua kuja na familia, yote inawezekana.
Inawezekana. Yote inawezekana, dua yote inawezekana. Inaweza kufanya mtu mmoja mmoja, inaweza kufanyika dua ya kundi, inaweza kufanyika dua ya jamii. Inaruhusiwa na inafanyika, inafanyika.
Na kuna mpango wote wa kufanya dua hii kabla ya kutoka Januari, nani, Februari?
Tuna mpango wa kufanya dua hii kama ratiba zitakwenda sawa. Nadhani tutareplace dua yetu ya Dodoma. Kwa sababu Dodoma tuliacha dua mwezi wa 11 kama mnakumbuka. Kwa hiyo tunaweza kwenda kuireplace dua hii kubwa kwa nchi yetu tukaenda kuifanyia Dodoma kama ratiba zitaenda sawa.
Okay.
Kwa sababu tumekuwa na mialiko mingi, tuna mialiko South Africa, tuna mialiko Congo. Sasa tunajaribu kuangalia, siku ni chache na muda ni mdogo, tuone kama tunaweza kwenda kwanza kwenye ziara hizo au tukarudi Tanzania kufanya dua hiyo.
Okay.
Lakini kipindi hiki tumepanga angalau kwa wiki 2 tuwe na mapumziko baada ya mchaka mchaka wa Kakuma katika kaunti ya Turkana.
Naam.
Yale yaliyopita kule naye anahitaji muda wa kupumzika kidogo.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante.
Mimi nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Umetupitisha sehemu kubwa na naamini kwamba kwa mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia atakuwa akajifunza vitu. Lengo kubwa ni hili ambalo tumepeleka ujumbe kwa maana ya namna ambavyo Alhaji Dr. Sulle anatumika kuwa sehemu ya kutoa elimu wakati mwingine na kutafakari, lakini pia inakupa fursa ya wewe pia kufuatilia kwa kina, kujua haya ambayo anayazungumza.